Bwana mtazamaji wa Nakivona Sports, tupo makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, Kariakoo, na masaa machache kutokea sasa tumeshuhudia ile maazimio yaliyoazimiwa na klabu ya Yanga kupitia baraza la wazee pamoja na wanachama wa matawi mbalimbali. Yanga hawachezi mchezo wa tarehe 15 wao wakiwa wenyeji dhidi ya watani wao wa jadi klabu ya Simba. Sasa nakwenda kuzungumza na wanachama wa klabu ya Yanga. Hapa mbele naye shabiki kijana, shabiki wa kisasa, amevaa na kupendeza, wazee wa kupendeza, basi God Yanga anadhihirisha namna alivyopendeza. Bwana mwamba kabisa, kwanza tuanze. Hii inaitwaje? Mimi mgeni hapa mjini. Hii inaitwaje?
Ileza.
Lezi.
Leza.
Ndio hiyo.
Kiangzianzie.
Bwana hii kali sana. Hii kapyenga, hii kangoli kama kangoli fulani hivi. Hii bei gani mzee wangu?
Hii hapa kofia nimenunua 130,000.
Tarehe 15 hawatacheza dabi. Wametoa maazimio na wamesisitiza wako tayari kwa chochote ambacho kitaigusa Yanga. Lakini basi wamesema abadani asilani, alama moko haitapungua kwenye alama walizonazo kwenye msimu mpaka sasa. Kanuni zinasema wazi timu ambayo haiendi uwanjani itakatwa alama 3 hadi 18. Viongozi wa klabu wanaweza wakapita kwenye rungu, lakini pia kuna adhabu ya takriban milioni 5. Milioni 2.5 inakwenda kwa timu iliyofika uwanjani, 2.5 inakwenda kwa mamlaka. Yanga ni kina nani? Wana umalaika gani wapite salama kwenye hii kanuni endapo tarehe 15 hamtacheza?
Yaani umeongea vizuri sana. Na hiyo kanuni inatumika kwa vilabu vyote au kwa Yanga tu? Yaani hiyo ambayo hiyo kanuni ulioitaja hapo. Na kuuliza sasa swali, inatumika kwa vilabu vyote au kwa Yanga tu?
Kwa vilabu vyote
Kwa vilabu vyote. Mchezo namba 184 ulipangwa tarehe 8 mwezi wa 3. Simba Sports Club usiku wakasema hawatoshiriki huo mchezo. Wamechukuliwa hatua gani?
hawajachukuliwa hatua yoyote.
Simba hawajachukuliwa hatua yoyote. Kwa hiyo wale wana haki ya kutoshiriki mchezo namba 184 tarehe 8 mwezi wa 3, na bodi ikakubali kuahirisha mchezo. Ila kwa Yanga ndio wakato pointi. Kuna double standard hapo? Ukiangalia kwa akili yako ya kawaida, double standard ipo?
Maana wewe unachozungumza hakuna usawa hapo.
Hakuna usawa, ina maana kwenye football yetu, si ndio? Maana yake viongozi wa bodi ya ligi wameshindwa kusimamia mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu sisi wapenzi wa mpira wa miguu tulimsikia mwenyekiti wa bodi tarehe 8 mwezi wa 3 akisikika akisema mechi ipo pale pale, watu waendelee kukata tiketi, uwanja wa Benjamin Mkapa ufunguliwe, mashabiki waendelee kuingia uwanjani. Na kweli tuliingia uwanjani na tukaendelea kukata tiketi. Saa 8 mchezo ukaja kughairishwa. Sasa swali linakuja, aliyeahirisha mchezo aliahirisha kwa sababu ambazo walizieleza. Wale watu walichukuliwa hatua gani? Kwa sababu Simba wanalalamika kwamba wafanye mazoezi ya mwisho, si ndio? Sio timu ya kwanza kuzuiliwa kufanya mazoezi ya mwisho ya siku moja kabla ya mchezo, na haitakuwa timu ya mwisho Simba kuzuiliwa siku moja kabla ya mchezo kufanya mazoezi ya mwisho. Kanuni na sheria za mpira wa miguu ziko wazi. Kwa timu ngeni asipofanya mazoezi ya mwisho, klabu mwenyeji anachukuliwa hatua gani? Si ndio? Sheria si ziko wazi? Kanuni na sheria zilitakiwa kufanywa na kufuatwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 kabla hatujafika tarehe 15 mwezi wa 6. Kwa sababu mwezi wa 3 ndio wa kwanza, mwezi wa 6 ni mwezi unaofuatia mbele. Turudi nyuma pale, tufuate kwanza sheria na kanuni za mchezo namba 184 ya siku ya tarehe 8 mwezi wa 3. Tuachane kwanza na tarehe 15 kwa sababu tarehe 15 mwezi wa 6 ni siku za mbeleni. Leo tunaongea shekhe hata hatujafika. Lakini kanuni na sheria si zipo kwenye bodi ya ligi? Kanuni na sheria si zipo kwenye TFF? Hizo za kukatwa ulizozitamka, viongozi sikufanywaje, kila kitu zilitakiwa zianze tarehe 8 mwezi wa 3.
Ndugu yangu Isike, tunaheshimiana sana. Kwenye harakati za kutafuta pointi 3 katika kila mchezo wa ligi kuu, mlikuwa mnatuona. Yanga iko Bukoba na Kagera Sugar tupo. Mapambano yanaendelea. Yanga kila mkoa unaojua wewe. Kwa mfano mimi binafsi tu, hakuna mchezo wowote wa Yanga msimuni uliokosa. Wowote. Iwe wa nyumbani au wa away, unaohusisha NBC Premier League. Nilikuwa sehemu ya mashabiki waliosafiri nikitoa hela yangu mfukoni. Mpira unaumiza. Kuna sehemu tulikuwa tunafungwa na kuna sehemu tulikuwa tunatoa sare, tuna maumivu makali sana. Kama mna kumbukumbu nzuri, Yanga tulipoteza mchezo na Tabora United magoli 3-0. KMC nini Amini Chamazi, Azam Complex. Maumivu ya washabiki waliokuwepo pale uwanjani wakipokea kipigo cha mabao 3-0 tunayajua sisi mashabiki wa Yanga, sio mtu mwingine. Tulipoteza goli 1-0 dhidi ya Azam FC uwanja huo huo. Maumivu tuliyapata sisi mashabiki wa Yanga. Tukajipanga kwenda kutafuta alama nyingine. Kuna kipindi kwenye hii ligi Simba alikuwa anaongoza kwa alama 1. Tukaja kuipangua alivyokuja kupoteza mechi dhidi ya Fountain Gate. Unavyowaona Simba wanahangaika kuitoa ile alama moja. Alama moja. Alafu atokee mtu mmoja kamkumbe atoe 15 za ghafla tu fyu. Hivi unadhani wana Yanga wote tuliokuwepo duniani tumeumbwa na Mwenyezi Mungu tutakubali?
Mtaipinga kanuni, mtaipinga bodi ya ligi.
Kama ni kanuni, sisi ndio tunataka isimamiwe tarehe 8 mwezi wa 3. Ianzie pale. Yaani tuelewe, msitulazimishe nyinyi kwenda mbele zaidi. Nyinyi mnawahi mbele. Sisi tunataka ya mwezi wa 3 ya tarehe 8 mwezi wa 3. Kulitokea nini? Kanuni na sheria za mpira wa miguu ziko wazi. Simba sio timu ya kwanza kuto kufanya mazoezi ya mwisho shekhe, au nyinyi wageni kwenye mpira wa miguu? FIFA hawajui kwamba kama kuna klabu inaweza ikabaniwa kuto kufanya mazoezi? Wakaweka kanuni na taratibu. Sisi na Simba ni watani wa jadi, lakini viko vilabu ambavyo ni maasimu shekhe, maasimu. Sisi si watani wa jadi, lakini River Plate kule, unanielewa, Galatasaray unawajua hao ni maasimu. Watu walijua, watu wa mpira FIFA na CAF walijua kwamba hawa watu ambao ni maasimu, ukimwambia leo Zamalek akafanye mazoezi ya mwisho kwa National Ahli, Ahli ana uwezo wa kumgomea. Akimgomea nini kinafuata? Kuna kanuni na sheria zikawekwa za kuwahukumu hao watu. Tarehe 8 mwezi wa 3 mechi ilitakiwa ipigwe, alafu kanuni na sheria za kuhusiana na tarehe 7 mazoezi ya mwisho ya madunduka zilitakiwa zifuatwe. Hapo ndo tuliposimamia sisi Yanga Afrika. Hapo hapo naomba mtuelewe hapo. Yanayotaka kuendelea tarehe 15 ni mambo ya kutaka kuibeba taasisi moja kwa maslahi ya kuwapa ubingwa watu wengine. Yanga Afrika kama taasisi hatuwezi kukubali. Na nakwambia tunaamini ya kwamba tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na unaposikia ameitwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuitwa dokta kwa bahati mbaya. Maana yake ana uwezo wa kutibu matatizo yote ya nchi hii. Ndio maana Watanzania tukampa dhamana ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili tatizo hili, akiwa kama daktari wa nchi hii, akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anao uwezo wa kulitatua kabla halijawa kubwa. Uwezo huo anao.
Tunamwomba Dr. Samia alitatue hili tatizo. Ni dogo sana kwake. Dogo sana kwake. Watu walishindwa kusimamia kanuni na sheria tarehe 8 mwezi wa 3, kila mmoja achukuliwe hatua zake. Alafu mpira utachezwa. Mpira utachezwa. Tofauti na hapo kutakuwa na mazingira mengine ambayo hamtaki mpira uchezwe, hamtaki kanuni zisimamiwe. Sisi watu wa mpira tunatamani kuona mpira ukichezwa. Sisi watu wa mpira tunatamani kuona mpira ukichezwa. Lakini kama kanuni na sheria hazifuatwi, mpira huwezi ukachezwa.
Kwa mtazamaji, kama umewahi kuangalia tamthilia za zamani za Mzee Ojwang na Mama Kayai. Old school, old school, old school brother.
Mzee Ojwang mpaka kumjua watoto wa leo hawezi kuelewa.
2000 hawezi kuokota, hawezi kuokota. Jackie hawezi kuokota.
Mzee Ojwang.
Mzee Ojwang, lakini sasa hii ni new vision.
Yeah. New vision.
Bwana umewaka sana mzee. Shukrani sana, umewaka sana.
Shukrani sana mwanangu.
Poa bwana, haina noma. Shukrani kwa heshima.
Haina noma.